Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa nadhani pengine labda watakuwa wanalingana umri na kina Aki na Ukwa, hasa katika kile kipindi ambacho movie zao ndo zimeshika kasi hasa. Maanake alikuwa sio majumbani kwa wale ambao walijaliwa kuwa na TV nyumbani, lakini pia katika vibanda umiza kwa wale ambao walikuwa na zile mia mia pamoja na shilingi 50 kwenda kushuhudia vimbwanga vya hawa watoto kutoka Nigeria. Sasa kama ulikuwa na fikra hizo, ziondoshe mara moja. Tarehe ya 21 mwezi wa pili mwaka 2022, mmoja kati ya wasanii hao Aki na Pawpaw, mimi namzungumzia Pawpaw ambaye jina lake halisi anafahamika kama Osita Iheme, ametimiza umri wa miaka 40. Kijana huyu raia wa Nigeria ambaye ameendelea kuwa maarufu sana hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na WhatsApp, baadhi ya watu wakikata baadhi ya vipande vya filamu zao na kuzitumia kama vichekesho. Ameandika ujumbe wa kuwashukuru wale wote ambao wamemtakia mema katika siku yake hiyo ya kuzaliwa. Bwana huyu ameandika kuwa wema na rehema zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa mikononi mwa Bwana. Amin. My born day. God is the greatest. Akisema kuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, Mungu ni mkubwa. Yaani ukubwa ambao ameutaja hapa ni ule ukubwa wa ukubwa kweli kweli. Greatest. Nafanya mchezo nini? Ulikuwa wapi wakati movie zao zikiendelea kutamba? Mimi nataka nikuulize swali. Na pengine labda ni tukio gani ambalo uliwahi kulifanya kwa kuiga kile ambacho kimefanywa na hawa vijana kupitia movie zao ambazo ni movie zenye vituko vya kuchekesha sana, wakionekana wakiwasumbua hasa wazazi wao. Hiyo ninakuachia wewe, lakini nimetaka nikufahamishe tu kuwa kama ulifikiri pengine labda unaweza kuwa unalingana nao umri, hiyo imekula kwako. Miaka 40 sio mchezo. Haja, 40 years o'clock, 10, 20, 30, 40. Mimi naitwa Harith Jaha.